JOGGING TV. JOGGING TV, forever and ever.
Isa Shafii, mzaliwa wa Kizimkazi Dimbani. Tupo katika msikiti wetu wa kihistoria wa East Africa Mashariki. Msikiti huu jamani umejengwa na watu kutoka Persian, wa Iran, wa Shiraz, mashehe wa Shamungu, walisurvey katika East Africa Mashariki yetu hii mnamo mapema au mwanzoni tu mnamo karne ya 8. Walisambaa sehemu tofauti. Kwa uzuri zamani kulikuwa hakuna usafiri wowote duniani. Wao ni kama wao wamepitia baharini kwa sehemu ambazo zenye fukwe nzuri na bichi za kuvutia. Walisurvey kwa kutegemea pepo za misimu ziitwazo mansuni windi. Pepo za misimu, pepo za misimu ziitwazo monsoon windi. Walisurvey katika East Africa Mashariki yetu hii, Tanzania, Kenya, Uganda. Sehemu ambazo walizopitia nazitaja kidogo tu kama Kilwa, Komoro, Mafia, Bagamoyo, Komoro na zaidi za nyinginezo. Baadaye wakafika kwetu katika kisiwa chetu cha Makarafuu cha Marashi, Zanzibar na Unguja na Pemba, kama Kizimkazi walifikia, Stone Town, Tumbatu, Pemba walifikia, na baadaye walifikia hapo. Wengineo walikuwa ni masharifu, na msikiti wetu huu ukajengwa, waliweza kujenga, na hapa sehemu kidogo inaturuhusu tujenge msikiti, lakini la mwanzo au awali kabisa walianza kuchimba kisima hicho hapo. Kisima hicho hapo maji yake ni mururu kabisa, maji matamu, maji baridi, na tunashangaa kwamba kisima kiko karibu ya msikiti wetu wa historia ulivyo. Lakini Sheikh Abu Musa yeye Al-Hasan bin Muhammad yeye amefariki yake amekimbilia pwani, lakini kule pwani wale Wareno walifuata kule kule na wanataka kumpiga kumuua, lakini Mwenyezi Mungu alipojalia akaambia, sikilizeni kwanza, mnachie sadaka
Mimi hapa nakula historia ya msikiti kidogo.
Waarabu hawa. Huyu huku kulia kwangu wa kiume
Kwa kitalii kabisa leo mpaka jioni.
hijabu, lakini huku tofauti, ndani tofauti. Huku kuna wale ambao koo zetu, wazaliwa wetu, babu zetu, baba zetu, Shehia Kizimkazi. Yule ni mzee, yule ni mtoto wake, na huyu na huyu vile walikuwa katika ukuta kubwa tuliona hii. Hawa vile vile mzee alisimamia kama mimi kupigania yote kuhifadhi msikiti wa historia. Maana huyu naye alikuwa heshima yake. Is a study of man and his development from the past, the present and the future. Maana past washakufa shaondoka, ndo hawa tunawaona, tunasomea dua. Na sisi baadaye sisi sasa tuwapo, si na nyinyi mwapo, tunapeana kila siku. Leo kaja huyu, leo kaja mama, kesho kaja baba, tunampa. Hii inakuwa ni simple present tense. Baadaye mimi nitakuwa sipo na nyinyi mtakuwa hampo. Sasa nazaliwa vizazi vipi hivyo? New income generation. Ni maana baadaye inakuja ni future past tense. Wanaeleza story yetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni mtu ndani yake, imani. Imani. Sasa hivi mnasema msaidia mko wazi, mko kazini, mko kazini.
Swali kabisa.
Eh.
Nenda swali.
Na mpaka leo naswaliwa kama kawaida. Na kisima kimo maji.
Nakwenda Rwanda. Mimi nakwenda Tabata. Wala nitafanya nini baba? Wala nitafanya nini Rwanda?
Rwanda kama kwa lazima
Yani toya
mwambie kaka yako atakupakata kaka yako.
Mama Neema, how are you? Tuonane. Ngojea. Ngojea na wewe.
Kaonane kule.
Nishafahamu huyo.
Ataniumiza kweli, wananiumiza hayo niondoke.
Alafu wewe mbona una wivu? Mtulizana basi nawe kidogo. Wewe chukua tena vizuri.
Geti. Njoo shoga yangu.
Na kama tumetoa sahani angalau 40 huko. Zikizidi ni bora zaidi.
Sahani hii nyingine.
Sahani za mwanzo tumezionea.
Kocha usinani sana hii sahani.
Hakikisha mmetoa sahani 40.
Nimeambiwa nsijaze kijiko.
Haya.
Hakikisha mmetoa sahani 40.
Mwenyekiti kaniambia kijiko nkijaze.
Ambao waliofikisha hapa wanataka wapate chakula.
Maji haya moja iache, moja ipeleke. Maji hii iache.
Umesikia vizuri?
Leta hizo choo.
Jua hivi.
Burura tu.
Haya, usije kwenda ukawaita tena.
Nasikia akajirudia.
Shangaza kuwaita usije ukawaita tena.
Yote mtu anachukua chakula unampa soda unampa. Rashidi umjuae hayupo hapa, wamjua mpigie mwite, baadaye tutakuja kukanana hapa safari utaiharibu.
Fatuma yuko bondeni na tumeshamwambia
Nini yako unajua mwenyewe kwenda kukaa.
Weka sahani moja.
kijini au kijini humo.
Kocha. Wewe sahani zisipungue 40.
Zizidi.
Mwenyekiti kaniambia nijaze.
Nasema zizidi 40 kwa sababu tuna madereva, tuna na watu wengine.
Viwili viwili.
Zizidi 40.
Weka hapo kila sahani iwekee hapo kinywaji. Weka hapo. Kila sahani iwekee. Hey.
Mbona zinachelewa kwenu?
Eh?
Hizi ziondoke hizi. Hizi ziondoke.
Eh.
Kwa kukata yua mwenyewe. Ehe, weka ndizi moja. Yule nilimwambia aweke hivi, naona kaja kaleka ile.
Moja moja.
Ehe. Moja moja, eka moja moja zile. Eka moja moja.
Moja tu wawili.
Nini baadaye
Si, tutafuta sehemu utakaa kichungi moja na sahani yake, tunakaa kama timu sote. Hapo hapo. Tunakaa hapo hapo. Kule chini kule ukikosea kule chakula
Sasa kama wataka ile tunda ukeke kwenye sahani, kachukua sahani yako. Kama ile tunda unataka ukeke kwenye sahani, utachukua sahani yako. Wekeni ndizi moja moja, zikishani ni
Unasikia huko? Nikibembeleza huku huku na haribu.
Kiti changu kipo hapo eh. Nijui nimeweka sahani hapa.
Mie. Jamani, Sofia akwambia tu nyama kule.
Vitatu soda sasa cha mle. Uliziona vipi?
Tuna dakika 20 ya kwenda kutembelea maonyesho. Tuna dakika 20 ya kutembelea maonyesho. Tuna dakika 20 kwa wale wanaoteremka kwenda kutembelea maonyesho. Na tunataka tuende kwa pamoja ili baadaye sije tukasumbuana. Tunatakiwa tuende kwa pamoja sije tukasumbuana. Haya, tuna dakika 20 za kutembelea maonyesho.
Jamani, jikapeni.
Ndio maana nakwambia tuna dakika 20, wajua lakini kwa kwenda
Njoo Kizimkazi kwa mama, tusherehekee tamasha la Mama Samia Kizimkazi hapa.
Ya kuweza kujikimu kiuchumi au tukupe Fedha tukuwezeshe kimkopo uweze kujikimu kiuchumi. Hizo ndo kazi zetu.
Nzuri sana. Katika kuna njia gani salama ambazo kuwa zinapelekea mtu kupata hiyo mikopo?
Kwanza utatakiwa ufuate utaratibu wa ofisi, yani kuomba fomu kutoka kwenye ofisi yetu. Fomu yetu haiuzwi wala haisambazwi kwa aina yoyote ya gharama, lakini pia ina alama ya muhuri wa serikali, ndio fomu ambayo iko sahihi. Hapa tuna sampuli ambazo hazina muhuri kuonesha watu ili kufahamu.
Ofisi zenu ziko wapi? Na je, wananchi wanajua hii taarifa kama kweli mnawezesha? Kwa sababu sisi jamii tuliopo hapa hatuna taarifa.
Naamini wanaotujua wanafahamu, na hili jambo linafanyika bila usiri, lina uwazi mkubwa, kwa sababu tuliopewa fedha ni za serikali, sio za mtu binafsi wala sio taasisi. Na tunapatikana Kwerekwe, opposite na kanisa la KKKT, zamani ilikuwa Wizara ya Wanawake na Watoto.
Mimi ni jirani yenu hapo Kwerekwe, lakini tuna malalamiko.
Naam, napokea malalamiko.
Malalamiko yetu tulionayo sisi kama wana mazoezi tumeshatuma, kuna Solution Fitness Club, kuna Umoja ni Nguvu Fitness Club, kuna sisi kama Nufaika hatujafanya, lakini kutokana na experience hizo vikwazo vilikuwa vingi, mwisho wake tukaamua kuacha. Je, ni kweli kama sisi tunawezeshwa au kuna watu maalum wanawezeshwa?
Kuwezesha, tunawezesha watu wote, lakini sasa kwa kuwa una changamoto utanifanya na mimi nikuulize swali.
Niulize.
Moja ya changamoto ambazo nyinyi mmepitia ikiwa ni kuchelewa kupata hizo huduma, ipi nyingine ambayo imewafanya mkwame kupata, au mliambiwa kitu gani?
Urasimu, kwa sababu tunakwenda siku kama 10 mtu huyo huyo leo na kwenye kikao na niko pale fulani wa kutia saini hiyo fomu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakuna ile urahisi wa kumfanya yule mtu ambaye kuwa anakuja kuomba mkopo akaja pale akapata huduma kwa urahisi ili akaendelea na
Tumeifanyia kazi.
Ninaweza kusaini?
Taasisi imeanzishwa, huu ni mwaka wake wa pili tangu ianze. Mwanzo wa hii taasisi inapoanzishwa na tukaanza hii huduma ya kutoa mikopo. Mikopo tunaitoa manual kwa kutumia karatasi, unaomba, unaleta karatasi, tunafanya kazi kwa karatasi.
Jamaa mnasikia eh?
Sasa hivi tunakuja na mfumo ambao kwanza utatumisha, yani utatupa taarifa ya maombi yalipokewa lini, ni lini tunafanyia kazi, yamefikia hatua gani na nini.
Hebu sogeeni kidogo. Shida iliyopo hapa jamani, shida yangu tayari imeanza kupata. Pana dawa. Jamaa sikilizeni, pana dawa ya kuweza kuongeza mbegu. Basi mbegu ambazo kwa hatuna wanaume tunaweza tukaongeza hapa. Inazalisha. Mama, afisi yenu ziko wapi hapa Unguja? Ziko wapi? Sijui kusoma. Afisi zenu ziko maeneo gani? Afisi zenu ziko maeneo gani? Unguja. Mko wapi hivi sasa? Dar es Salaam sehemu gani? Magomeni Kagera. Tunakushukuru. Uliza swali chapu chapu.
Vya kike pia tunavyo jamani. Hivi hapo. Vya kike, vya kiume pia tunavyo jamani.
Jaribu kunifahamisha fahamisha dawa kidogo nipate
Kwa hiyo karibuni.
Haya, wafahamishe dawa kidogo.
Bamkwe. Hivi vyote 500.
Mimi ni consultant masuala ya matukio na tourism promotion. Ninahusika kwenye promote Southern Circuit na kusini na general taifa Tanzania kwa ujumla.
Yaani kusini, upande wa kusini.
Hapa nipo kama mtaalamu kwa niaba ya ZCT na TTB.
Yaani Zanzibar Tourism
Naratibu shughuli ya usiku wa utalii na utamaduni ambayo itafanyika sana katika Afrika. Mkurugenzi hapa alitembelea, akafurahi, kapeleka mbugani, kaona wanyama, kala nyama za wanyama pori, yaani alitoka na sijui nitasemaje.
Mimi nikufahamishe tu, hili ni kikundi cha mazoezi kinaitwa
Kuangalia mama alipokufa. Kwa maana hiyo jamani, Tanzania tu matajiri wa mambo mengi. Tunapofanya mazoezi, lakini kuna kitu kinaitwa sport tourism, utalii unaotokana na wafanya nini mazoezi. Kwa maana hiyo mimi ni kuahidi tu kama Oktoba jiandae kuwapokea Nufaika kuja kuhakikisha kama wanafaidi vivutio vilivyopo ndani ya Tanzania.
Haya, 500 500.
Asante sana.
Kila nyumba iwe na hii dawa. Kwa sababu gani? Kalsiamu ikiwa kwenye meno, baadaye meno yanapunguliwa. Aliyeng'oa jino moja ukimuuliza kwamba nimeng'oa mawili au matatu. Hii dawa unafanya hivi.
Ngoja kwanza, tulia. Kuna dawa za fangasi sisi wana
Hamumalizi.
Ah, mimi namla peke yangu.
Peke yako labda
Huyo.
nawaachia nyinyi wakulima muulize masuala ya ukulima huo.
Huyo. Hebu nimuone kwanza.
Simu mwangalie wewe, aseme tena mla peke yake.
Huyo.
Tena mla peke yake. Sekunde nyingi basi umekuwa nani ule mchwa? Anadonoa donoa. Nakufa.
Si hapo ndo kasimama huyo.
Kilo 4.
Alafu tuna glasi za mapenzi kama baby kanuna. Hizi glasi za mapenzi.
Usijali mama, nunulie tusendi pahali.
Kama baby kanuna, unajua leo mzigo kaukalia, unamtilia maji, juisi, soda. Anacheka wiki nzima, yeah. Wiki nzima anacheka.
Kiasi gani kama hiyo? Na hiyo glasi 10,000 na 8,000.
Hii glasi shilingi 10,000, 8,000, hii 40,000, hii hapa inaingia line 50,000.
Na hiyo uhimili wake hiyo taa inachukua muda gani labda?
Hii ni betri, ikiisha unabadilisha betri.
Okay.
Pembeni kidogo, maana sasa nishafika nilipokuwa nikipata. Mbona mmekukamata sehemu hii wewe?
Hivi ni zime
Ehe, hebu unapiga vipi?
hii ukiwasha hapa batani ni tochi na leza. Okay? Ukiwasha hapa on, alafu unabonyeza hii. Hii unachaji masaa mawili unatumia.
Oya, pisha hapo kwanza.
Bei gani? Hii bei gani?
Hii 30,000. Alafu iko tochi ya kawaida shilingi 15,000. Hii haina shoti.
Na hizi saa za kike hapo hizo?
Saa hii hapa 75.
Complete.
Salamu.
Habari zenu. Mimi ni katibu wa Nufaika Exercise Club iliyopo Jitimai ya zamani katika wilaya ya Magharibi mkoa wa Mjini Magharibi. Jina langu ni Juma Hamadi Khalid. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 2024, Nufaika Exercise Club tumehudhuria Kizimkazi Festival na tumeanza hili tokea asubuhi kwa kuanza jogging na mpaka muda huu tuko hapa Kizimkazi. Katika festival hii tumegundua kuna mambo muhimu sana ambayo kuwa yanahitaji kujifunza, sio tu kwa Nufaika lakini kwa Wazanzibari kwa ujumla. La kwanza ambalo kuwa ni muhimu kabisa, Kizimkazi pana ni ndipo ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mama Samia Suluhu Hassan basi ametokea katika kijiji cha Kizimkazi. Kwa maana hii watu wa Kizimkazi kuamua kufanya festivali hii si kama tu watakuwa wanaitambulisha Kizimkazi, lakini vile vile watakuwa wanalitukuza jina la Mheshimiwa Rais Samia, kwani ni sehemu ambayo kuwa ametoka. Lakini jingine ambalo kuwa tumelijifunza katika tamasha hili, tumeanza kuona fursa mbalimbali za kiuchumi. Tamasha
Limefana, limechukua watu kutoka ndani ya Zanzibar, nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tumetembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho na tumegundua kuna fursa mbalimbali za kiuchumi. Lakini jengine ambalo kwa ni muhimu sana, tamasha hili ni kubwa, maana yake vile vile watu wa Kizimkazi wametumia tamasha hili vile vile kuitangaza Zanzibar kiuchumi, hasa katika sekta ya utalii, kwani wageni mbalimbali wamefika hapa ambao wapo hapa Tanzania na vile vile ya nje ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa Kizimkazi kwa kuamua kufanya tamasha hili na liendelee, na sehemu nyingine za Zanzibar au Tanzania kwa ujumla ziige mfano kama huu, kwani panapokuwa na mkusanyiko kama hivi pana shughuli nyingi za kiuchumi zinatokea. Lakini nitoe wito sasa kwa Wazanzibari, kwa Watanzania na kwa wageni wote walioko Zanzibar. Tarehe 24 na 25 kuna tamasha la Swahili Festival ambalo kuwa limefanyika pale Pemba. Basi tukaitangaze Pemba kiutalii, tukaone vivutio vya utalii vilivyoko Pemba na tukaone fursa za kiuchumi ambazo kwa ziko Pemba. Tunasema kama sisi wa Tanzania, kama sisi Wazanzibari tutashirikiana pamoja, basi tunaweza kuokoa tunaweza tukaokoa pesa nyingi na vile vile tunaweza tukapata fursa nyingi za kiuchumi. Nitoe shukrani zangu za dhati, niwashukuru sasa Nufaika kwa makusudi kwa kuamua kuja na kushirikiana katika tamasha hili. Tunasema tumetembelea sekta ya utalii na tumepata mwaliko rasmi wa kwenda kutembelea Iringa. Tunawaahidi kama tutafika Iringa, kwani sasa tamasha hili limetupa mwamko mkubwa. Asante sana.
Mtoto wako mwingine areta kwenda zako, sio? Iko hivyo.
Jogging TV. Jogging TV.